Najua mtoto anatishiwa leo. Kuna mtoto mmoja, bahati nzuri mimi nimeamua kwenda mbele na hili jambo. Mtoto mmoja akatuambia hivi, kakangu, kaka wa darasa la 7 anafanya mdogo wa darasa la 3. Watoto hawana mahali pa kwenda, kama ni nyumbani ni shida, kazi huko shule ni shida, boarding ni shida, wafanyakazi ni shida, jirani ni shida. Lakini ni kwa sababu mwanamke ameacha nafasi yake. Leo tumeitwa hapa kuongea habari za uchumi. Sawa, unaweza ukang'ang'ana na vikoba, ukang'ang'ana na nini, ukishapata hela unakuta mtoto ni shoga, unafaidika nini na hiyo hela? Uchumi wetu uendane na watoto wetu, wakina mama, tushike watoto wetu.
Safi kabisa.
Tukishakubaliwa, jambo lingine ambalo naomba tuliombe, NGOs kama yetu hii zozote, na mimi na NGO, maana usije ukasema unasema kwa sababu wewe una NGO. Hapo zamani Mheshimiwa Mbena ataniambia hela zamani ya NGO inatoka serikalini, ndio inayojua DC, ndio anajua kwenye wilaya nani mwanamke mzuri tumpe hela afundishe wanawake au vijana. Leo NGO inaagiza moja kwa moja hela kutoka Amerika, hela inakuja moja kwa moja Kigoma. Kigoma hatujui anayefundisha anafundisha nini. Matokeo yake leo kufumba na kufumbua, watoto wameharibiwa, na tuko hapa hapa, wala hatuko mbali. Watoto wetu wameharibiwa. Kwa nini? Pesa zina mtu wala hazitoki serikalini. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya vyovyote, na wale Ulaya ndo wanakuambia ufundishe nini. Lakini sisi zikikaa kwenye wizara husika, tutakwenda kuziomba, na kama wanavyomjua mheshimiwa hapa, watampa kulingana na kazi anayofanya. Mnalionaje hilo akina mama? Tunaona watu wanatesa na magari, kumbe wanachukua hela za kuharibu watoto wetu. Kina mama oye! Pointi ya mwisho, huyu dada ananiambia nimalize niondoke. Tunaomba jambo lingine, tupige kelele wanawake, tuseme kwa nini muigizaji anapotaka kuigiza swala la kike hawe ni mvulana aliyevaa gauni? Kwani kwenye kuigiza kule kwenye sanaa, kama anataka kuigiza pati ya mwanamke, kwa nini asiweke mwanamke akaigiza, ili watoto wetu wasitamani kuwa wanawake walivyo wadogo wanapoangalia kwenye TV? Kina mama oye! Unaona mvulana ana akti kike, watoto wetu kwa sababu wadogo, ghafla ni wavulana, anatamani kuwa kama nani yule wa Mwanza, sio anaitwa nani yule, acha na yeye Kijoti na wengine, lazima avae gauni. Kwa nini asimpe sini hiyo sini, hicho kipande cha mwanamke akaakti mwanamke? Badala ya tunataka waziri wa sanaa aone kabisa tuko kwenye hali mbaya. Tunataka watoto wetu waone vitu vya kuwajenga na si vya kuwamaliza. Kina mama oye! Mwisho kabisa, mama, mtoto anaporudi sasa, huyo kijana akasema, akamletea panga, akamwambia mdogo wake, utakaposema unaliona hili panga hili, akamuonesha kwenye simu, utakaposema kichwa chako na kitoa kama huyu. Kwa hiyo hakikisha ufanyi nini, usemi. Watoto wameharibika kwa sababu wametishiwa, na ni kwa sababu hawajui kwamba kuna anayezidi panga, hawajui kama kuna Mungu anayeweza kuwalinda wasifanyiwe mabaya kwa sababu hawajafundishwa.
Kijana mtoto akasema aliyetuonyesha hii ni mwalimu. Mwalimu anawaambia, na yeye alipokuwa anafanyiwa kule shule, naye anakuja kupractice kwa mdogo wake. You can imagine. Yako mengi, hatuwezi kuyasema yote leo, lakini mama, tukiwa karibu na watoto, msikitini nenda naye, kanisani nenda naye. Tumeambiwa tena hata huko sio salama kihivyo. Tumeambiwa mwingine mtoto tuko naye kwenye njia yetu akasema mwalimu wa Sunday school alikuwa ananitongoza. Sunday school, mtoto wa darasa la 3, Sunday school. Mnajua kwa nini? Nendeni mkasome Biblia, mnaosoma Biblia someni Ufunuo. Pepo la ukahaba limeumwagwa duniani ili Mungu atakapokuja awachuje walio tayari na ambao wako tayari. Tuna uwezo wa kukataa tukilea watoto wetu njia iwapasayo, na wakikua hawataiacha. Mungu awabariki sana.